Sikiza, nisikilize, hebu niache, niache. Kumbe mwanamke ni mshenzi namna hii wewe. Hebu achana na mimi bwana.
And sometimes we have to fish these couples. Acha nisikizie hawa. Ndugu yake. Oi. Aoni kama wanagombana. Oi. The Ambior. Sasa waona ni kama na warekodi. Eh. Acha. Wasalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Niko salama, sina ubaya mimi.
Ah, mambo fit sana brother.
Safi sana. Sijui kama mmeona sura kama hii pahali mtandaoni,
Hapana.
Ah.
TikTok.
Kama ishaimwona TikTok huyu.
Umeiona TikTok
Huyu.
Mm.
akifanya nini?
Ah. Mimi sijai kuona sura kama hii brother, kabisa.
Hebu mama aseme nikifanya nini?
Sijuaga kama wajaji watu hivi.
Wajaji kivipi? Unajua pia na
Wewe wajua watu binadamu wanafanana. Hii Kenya ama hii dunia.
labda kuna point. Unajua sisi ni watu wa content creation though, na hata vitu kitu imenileta Mombasa though mimi si wa Mombasa sana.
Okay.
Eh, hata ni siku ya pili niliwatembelea tu Mungu, nikaona nyinyi ni watu wazuri, hamna mambo mengi, na pia ni mafans
Oh yeah.
Twapenda amani.
waliniambia.
Unajua acha nikwambie kitu moja brother. Mombasa. It's a peaceful city. Yaani kuna amani, kuna upendo.
Na watu wako na heshima na ile mapenzi hapo na nimekubali hapo.
Ehe, heshima zao. Sawa.
So nilikuwa nachukua tour, alafu mimi pia napenda kufanya ile kitu inaitwa documentation.
Okay.
So nikienda different regions, nikienda kwa nimekuwa Kakamega, nimekuwa Meru, Kisumu, Nakuru.
Ndio. Ndio.
Napenda pia kusoma mila za watu, tamaduni zao. Napenda kuinteract na hao watu pia, tukisoma, tukiandika, tukidocument.
Lakini kwa sasa hii bana, si kidogo tuko tuna haraka zetu. Kuja kuenjoy kidogo angalau kupunga upepo wa bahari.
Ah, nyinyi hata sitaki kuwasumbua, naelewa siwezi wasumbua mimi, hata kitu naweza waomba sana.
Eh.
Nilikuwa mnaenda, tunaweza tena kitu nawaomba sana kutoka kwa roho zenu safi tu, vile nyinyi ni watu wa roho safi.
Alikuwa tunaenda hivi eh. Ndio. Yeah.
Mimi naomba tu subscription channel yangu lenyewe ni hata niwaonyeshe, hata mkienda nyumbani mnaweza kuwa mnaitazama tazama, na pia kuna marafiki mnaweza waambia wa subscribe huko.
Unajua brother? Ndio. Ndio. Unajua brother, mimi siku hizi naogopa sana ya mambo ya mtandao mtandao kwa sababu naweza kusubscribe hapo ukachukua details zangu zote.
Ah, sasa unaona kusubscribe hata si ile mbaya.
Basi mume wangu si tumsikilize mwanzo.
Hmm.
Channel ndo hii, so unaona Comrades Flavor.
Ndio. Eh, Comrades Flavor.
Na unaona hata subscribers hapo ni 537,000 subscribers, kumaanisha ni kitu Wakenya wametuamini, ndio uone watu half a million wamekusupport, inaonyesha unafanya kazi ya tunajaribu jaribu.
Comrades Flavor. Yeah, I can see. Yeah. Na ime grow sana
Actually tulikuwa tuna celebrate miaka yetu ya 5 this year June, tangu tuanze hii maneno na tumetembea tembea, na si Kenya peke yake, tumetembea Tanzania, tumekuwa Nigeria, tumekuwa South Africa, tembea USA yenyewe, California, Los Angeles.
tangu muanze hii maneno. Oh, that is great bro. Really? Eh, bana, congratulations sana bro.
So ni kazi unaweza niona hapa leo ushtuke, bado utaniona niko US useme si ni jana tulikuwa na hii, lakini ni ile hali ya kupiga tu kazi.
Congratulations sana. Eh. No, na ndio maana huwa unapata kile kikundi chetu pale mtaani wanapenda sijui wasema sisi tuna YouTube, sisi tuna YouTube, huwa na act ama mambo ni kama hayo onekana.
Ah, sasa yetu sana sana inakwanga yetu tunapenda tu hiyo documentation ya kufanya tu vile mali sehemu tofauti tofauti watu wana interact, vile watu wanajuana, you show different places unaziona.
Hmm. Ndio. By the way, umesema jina lako unaitwa?
Comrades Flavor ni ya channel yangu ni Big Man Steve.
Big Man Steve.
Sasa unajua unajipatia jina kubwa ndio. Sasa ugrow, ingawaje chakula Mombasani inanikondesha inanikondesha.
Naona mwili si big man lakini jina ni big man.
Anpenye bado hujazoea.
Ni chakula yenu tu ndio imenikondesha, lakini nikitulia tu peace hivi baharini nianze kuzoea
Haujazoea.
Unajua nini? Ni vile hujapata kitu kama nazi, samaki, tafi wale.
itakuwa sawa. Lakini
Ndio maana bado umekondea kondea. Lakini ukija ukipata vitu kama hizo, na imani bro, unatia mafuta.
sinazi ukondesha ama inaongeza?
Inaongeza mafuta, alafu pia inaongeza mwili unakuwa strong.
Strong.
Ile ni natural food ujue, kutoka kwa mnazi juu. So mimi na implement ama nakushauri. Bro, usiache kuimplement.
Lakini nitakaa huku wiki 2. Najua wiki 2 nitakuwa nimeongeza ongeza.
Wiki 2.
Ha.
Maybe you ever know.
Ama nikae one year ndio niongeze ongeze, lakini one year nikikaa Mombasa nitachoka na nitasota na
Hakuchokeshi huku.
Itategemea kama umekodisha hoteli ama nini.
nitasota.
Umeona, kama umekodisha hoteli huwa umejipanga.
Siwezani nayo. Hii yangu ni ya hoteli tu, wiki 2 imenitosha. Na sio hoteli kubwa hii, ka hoteli kadogo tu, ka BNB.
Okay.
Ndio at least nimekuwa nikitembea tembea toka juzi. Nimekuwa hapo Mtwapa pia.
Okay.
Nimekuwa hapo Malindi.
Ndio.
Ndio mimi hapa na bado naendelea kutembea, nataka kufika Likoni, nisonge Diani.
Okay, so umepiga tour ya beach to beach, beach to beach, coastal area.
Nijua beach to beach, beach to beach. Nikijua vile watu wanapendana huku.
Big man.
Unaona?
Mimi nimeshukuru sana. Wacha sisi tu tunapiga tour zetu pia sisi bana.
Watu watajua vipi niko Mombasani? Mimi nakuomba tu favor. Vile unasema hao mavijana mtaani wanasema mambo ya YouTube YouTube, mimi nakuomba tu salimia hata watu wangu tu.
Ndio.
Hata waalike Mombasani, wale mafans pia. Kuna watu wanatutizama toka Canada, kutoka USA, waambie even Mombasa.
Ndio.
Nilikuwa Miami, Miami pia kuna beach kama hii. Waambie it's not only in Miami, even Mombasa we have it.
Yeah, I know that.
Na wajue pia watu wetu fresh bana, watu wa
Alafu kuna kitu Mr. Big, msema Big nani?
big man.
Huwa naogopa watu siku hizi kunishikashika bega, maana nasikia ukishika mtu bega
Oh, pole.
Mume wangu si kila mtu.
vitu zinapotea.
Wewe kila atakayeona tu asuspect tayari.
Kwani inakaa huku ni wachawi ni wengi ama nini?
Sio hivyo, hiyo scandal huku isikia ilivuma sana last month.
Azi.
Wapi?
Ukishikwa bega hivi vitu zinapotea.
Unaona Mombasani ama sasa mimi hata sijui mila zenu huko za Kimombasa.
Mombasani eh. Hiyo si mambo na mila, ni vitu zilitokea, sijui ilikuwa ni Freemason ama I don't know.
Nasikia zilitokea Tanzania.
Tanzania.
Eh.
So mimi mwaga nakuwa na uoga mtu kunishika bega stranger, alafu jue mimi sikujui.
Sasa vipi sisi hata acha niongee hivi. Sawa. Lakini si ushanijua sasa.
Sasa nimekujua.
Sasa hivi mimi si stranger. Mimi ni mtu fresh tu, sina noma mimi.
Of course, of course.
Mimi hata furaha yangu tu mkisalimia watu wangu kwenye kamera.
Ndio.
Hata unaweza waambia wa subscribe.
Okay.
Watu wanawatazama, najua uko na marafiki wako tu fresh, wewe pia uko na wako wengine.
Yeah, true.
Watawasikia tu, mnaombea wa subscribe.
Bwana, kama mnavyojua.
Waambie na huku tu tafadhali tu. Mkono hata nishike kuja tu.
Wapi?
Yo kuja.
Vipi mzee Big Bad Bazoo bwana?
Kuja waambie hapa watakusikia, hapo ni mbali, unaona saa kelele ya bahari hawatakusikia vizuri.
Njoo usikae kaa nyuma bwana.
Aya, sikae nyuma, unaweza chukuliwa pia na hao watu wa Tanzania hao wenye umesema.
Unaona usionekane hiyo.
Waambie tu. Hapa. Acha nione. Hapa. Acha tukaribie kidogo. Hapa sawa. Acha mama akae huko mbele, mzee akae katikati. Sina no.
Usile.
No. Ati microphone.
Huyu ndo kipenda roho changu huyu. Unaona huyu?
Huyo usimwache tafadhali.
Huyu kipenda roho changu.
Miaka ngapi mbongoni?
12 kwenye ndoa.
Congratulations.
12 kwenye ndoa mimi sio mchezo.
Same love, bado mapenzi ni ile ile.
Huyu nakwambia kumuacha siwezi muacha. Labda nife. Brother. Si mimi nakwambia.
Na hata kifo unakufa naye tu kwa sababu sivyo?
Kweli kweli.
Usimwache. Mami, hii pia nilinunua New York. Hii microphone. You are the second person unaivaa. Mvalishe. Kama hukumvisha pete, mvishe microphone. At least asikike huko.
Bro, isije kawa unafanya unataka kumchukua mke wangu.
Siwezi mchukua. Siwezi mchukua.
It's okay.
Mimi mwenyewe mambo ya ndoa ilinishinda, sitaki ya watu.
Unajua kitu kinanifanya na kutrust nini? Nimeona hizo page zenu kwa social media, YouTube, najua logic.
Unaona page. We are very open people. Sisi ni watu wazuri tu, hatuna noma.
Logic, yeah. So,
Hata ukifika nyumbani pia unaambia majirani nilikutana na yule dogo. Piga kazi yake safi, big man.
Big man anasema big man? Big man eh.
Big man Steve.
Big man Steve kutoka Comrades Flavors YouTube channel.
Na channel ni Comrades Flavor. The only flavor in the city.
Eh, bwana, the only flavor in the city, Comrades Flavors. Don't forget to subscribe.
The rest are spices.
Yani hawa watu wanafanya vitu vikubwa.
Basi mume wangu hizo sifa zipunguze.
Wamefika New York, wamefika Miami, wamefika Nigeria, Tanzania, South Africa, mpaka sai right now tunavyozungumza wako Mombasa Coast. Ni Kenya hiyo jamaa. Kwa hiyo follow jamaa na subscribe katika channel zao. Yani wapeni shout out za nguvu sana. Mke wangu waambie wafanye nini hawa raia wa Kenya, hawa wa subscribe ama wafanyeje?
Kwa subscribe.
Kwa channel ya kina nani?
Keki na big big
Big man.
Ah,
big man.
Hey.
ambayo inaitwaje?
Sajua mume wangu mimi maneno ya wanaume siwezi ingililia.
Ambayo inaitwaje?
Hapo kwa hilo jina la kizungu mume wangu sijamaliza shule.
Hebu mkumbushe.
Sijua tena Mombasa ino.
Comrades Flavor.
Okay, sawa.
Rudia tena Comrades.
Flavor.
Nice. Kama mlivyosikia kutoka kwa mke wangu amewasisitiza sana musubscribe jamaa. Kwa hiyo tuwapeni support kina Nino Big Man Steve O. Au sio? Sisi tumeshukuru.
Nimeshukuru sana.
Steve O.
Labda nikuulize kabla uende.
Yeah.
Nili uko na wasiwasi sana kabla ya wasiwasi kazi. Mimi nataka tu uadvise, kuna kijana hapo anayekutazama, maybe kijana mdogo bado hajaingia kwenye ndoa, na kuna msichana pia mdogo hajaolewa, lakini anajiuliza, je, vipi anaweza ishi na mke ama mume for 20 years?
Ndio. Yeah.
It's not a joke.
Wow.
Yeah.
I got you.
Unajua hapo akili inahitajika.
I got you.
Wapatie mawaidha, they can learn something from your own story.
I got you. Thank you so much. E bwana, kama unatutazama, tuko ufuo wa bahari NYALI Beach. Tuna enjoy na mke wangu, na haya yote yanaletwa kwa sababu gani? Tumeaminiana, tumependana kwa dhati, tunaheshimiana. Kwa hiyo wewe uliyeko hapo nje, jaribu sana yani umheshimu mke wako, na wewe mke uliyeko hapo nje, kijana nani, jaribu sana umheshimu boyfriend yako ama mume wako, kwa sababu ndoa ni trust, ni trust. Amini usiamini, mimi ninavyompenda huyu, Mungu atuzidishie tupate waja.
Na katika ndoa pia kuna shida na kuna wakati wa raha.
Right, kama mlivyosikia kutoka kwa mke wangu, mke wangu anasema shida, raha hizo lazima muzipitie. Yaani kuna hizi, kuna waves kama vile bahari, mnakuja mnaenda smooth, mara mnakuja mnapanda rough, mara mnakuja mnakwenda slow, yani mna enjoy life.
Kabisa. Aha.
So life iko hivyo, msisahau jamaa, hiyo ndo life ya marriage siku zote,
Kabisa.
Wow.
au sio?
Kuna siku labda watoto wangapi sasa hivi?
Tuna watoto wawili.
Watoto wawili. Kuna tu siku labda tangu ukamoa hadi wa leo akakasirika ile hadi akachukua watoto akaenda nao kwao, ikabidi uende huko na wazee, ama bado hamjafikishana hapo?
Nani mke wangu?
Eh.
Ah, vitu kama hizo, yani ile tu makosa ndogo ndogo, kama tunasameheana kidogo, maisha yanaendelea.
Pia ni vya kuongelewa.
Ni mambo ambayo tunaongea, tunakaa chini kama watu wazima na tuna move on.
Tuna solve.
Mnasoma.
Yeah.
Yeah.
Wow. Two kids. Congratulations guys.
Thank you so much.
Na mimi nataka mnipromise kitu moja. Hii baridi tu inaniingia kwenye kifua, sijaizoea, lakini nyinyi ni kama mmeizoea.
Si kwa sababu wewe ni mtu wa Nairobi.
Yes.
Nimezoea, ai. Hii kuna vile ikiingia kwanza hapa karibu na bahari hadi sauti yangu hupotea mara mingi, na pia unajua mimi ni mtu wa kuongea mengi.
Okay.
Hii kazi yetu kama uongei mengi huwezi.
Yeah.
Yeah, true.
Juu watu kila wakati wanataka wakusikize.
So inabidi next time ukija sehemu kama hizi za coastal region hizi, ufuo wa bahari, hebu jaribu kuja pate jumpers nini, unaweza fanya vitu zako vizuri sana.
Oh. Sasa nikibaki hivi ni kama pneumonia inaweza nipata.
Of course, tena sana, kwa sababu kifua iko direct, baridi ikija inaingia direct.
Lakini mume wangu ni venye amekuja wakati wa nini hiyo? Wa baridi.
Mimi wakati wa baridi. Kuna wakati tu hapa kuna joto jingi tu kila shida.
Kuna joto vibaya. Yaani mpaka uketi ndani ya nyumba atamani uje baharini tuje upungue upepo.
Yeah.
Wow. Lakini nitakuja. Mimi mwambia watu the last time I was here was 5 years ago.
Amen inshallah.
Back.
5 years back.
Ah, kweli umepeza.
2021.
Umepeza. Sisi kila siku karibia all weekends tuki feel free.
Nilikuwa 5 years.
Tunakuja tuna enjoy tu.
Sasa unajua ile hali ya tour, because nimekwambia tunaenda places mingi sana.
Aha.
Mingi sana.
Yeah.
The next time tena utanipata hapa ni 5 years from now. Lakini lazima niwatafute.
Ndio.
Mimi nataka uchunge huo bibi, nisiwatafute tena useme ah, yule msichana pia alinibore, sijui nilimtuma wapi, sijui nini nini, story mingi mingi yani wanipata.
Basi ukuwa alinivumilia siku zote itakuwa saino.
Usijali.
Ah, ndio naomba muendelee hivyo.
Amina.
Usijali, Mungu ndo anayejua mbele yetu, lakini mimi nashukuru tangu tulipoanzia safari yetu Na imani mpaka anizike ama nimzike mke wangu bwana, sio?
Na juu
Inshallah, inshallah.
Naomba hivi. Na juu tuko lunch time bado, mko na bahati tumekutana wakati mzuri. Mimi nasema huwa nikikasirika mnafurahia sana, manake nikikasirika lazima mkule lunch na jina langu. Mniambie tu hamjakula lunch nifurahie.
Na ni kweli hatujakula, sio urongo, hatujakula.
Asante tu, neno moja tu, neno moja tu, ukiendelea utaharibu.
Haya.
Hamjakula. Mama, unataka kukula nini? Mbili yetu ya channel. Hamwezi kuwa watu wazuri hivi na niwache hivyo hivyo.
Mimi mume wangu pilau napika kila Ijumaa nyumbani kwetu.
Kweli.
Naona kama chipsi kuku hivi ama chipsi mayai.
Chips kuku, chips mayai. Vile utataka sijui ya mzee ikue kuku, yako ikue ya mayai, alafu mchanganye mkule zote.
Unajua nini?
Haina neno.
Unajua nini? Hawa watoto wa kike hawa wanapenda sana hizo soft foods yani.
Chips chips.
Wanapenda sana. I don't know why. Sio huyu tu, hata dada yake.
Waelewe.
Dada yake ni mtu anapenda sana.
Waelewe. Wamegrow soft soft, lazima.
Wapate vitu soft.
Lazima wakule vitu soft. Ama wewe unataka kwetu mnguma kwe tough. Sasa mkuwe kama wanaume wawili kwenye nyumba.
It's okay kama yeye amependa hivyo, mimi kama kawaida yangu nataka mpate ugali tu. Ugali na kama kikuku pale, choma, salad nini.
Sijakataa. Ila huwa nikikutana na watu kwa kazi ninalofanya, mimi husema sijui Kimombasa, lakini uko Nairobi ama places nimeenda pande mingi mingi, naulizanga mzee na pia nauliza mama, mko na ile huru ya kushika simu ya mwenzako, ile yenye ukienda sokoni usahau simu na mzee au tetemeki au uogopi.
Ndio.
Unajua kuna pali, kuna mtu tu saizi akiwa hapa NYALI asahau labda kwake ni Mtwapa, asahau simu na ni mwanaume, heri alipie ndege tu afike huko aichukue, heri aende hasara ya ndege lakini afike kule wanipate.
Ndio. Yeah. Haichukue. Yeah, nimekuelewa.
Kusema la kweli, mimi upande wangu namruhusu, lakini ili okay.
Acha isijifiche sana ndio nikusikie naye.
Yaani mimi kusema la kweli namruhusu mume wangu ashike simu yangu, lakini nasikia navyosikia, yani kama kabla tujaozeshwa nishaisikia kama simu ya mtu haishikwi.
Huwa mnaamua vipi jameni?
Yaani kiufupi bro,
Hii ni blessings tu.
Yeah.
mimi kiufupi bro, unaona vile umezungumzia kuhusu mambo na lunch nini chips kutunulia, ndio Mungu naye akashusha blessing. Lakini kiufupi kuhusu hilo issue ambao unasema kuhusu simu sijui nini, mimi sina tatizo na simu na mke wangu. She is free anytime, any place.
Pia hata nimwambie saizi tusimame pale tu, hakuna mvua ama hii ni mvua ya kupita.
Yapita tu ino, so aona yeah.
Uko sure?
Kuna mvua, ni rasha tu.
Ni wingu tu lapita, so aona
Mimi hata sijui kusoma mvua.
Ni rasha tu.
Sasa hiyo ujuzi sikupatiwa.
ni wingu lapita.
Alafu nyinyi mnaelewa sana huku, mnajua mvua ya kupita na ya kukaa.
Unaona ukiona mawingu yale ya kule yako white, alafu hapa yako dark, hakuna mvua, hii inaenda alafu kuna kuja white sky ambao hakuna mvua.
Inaweza kuwa atanyesha hapa peke yake,
Lakini ukiona dark kuanzia kule mpaka huku kote, hiyo kama imeanza kunyesha, hiyo inanyesha kisawa sawa.
Kubali.
haichagui.
Inanyesha kisawa sawa.
Sasa vile tulikuwa tunasema Kisii, mimi natoa lunch Manga, natoa lunch na mwisho vile nafanya na kila mwanaume na kila mimi nachukua simu ya mama na simu ya mzee, kila message ya simu ya nani ama ya mzee mama some. Reason nafanyanga hivyo ni sababu watu wanapendana kindoa, unaweza kuwa miaka 2 na miaka 2, lakini ni ndoa fake, very fake love.
Ndio.
Nimeona ni papa hapa tu, nimeona watu wengi wenye wanalea watoto si wao. Nimeona places mingi mingi, si hapa hapa Mombasa peke yake.
Okay.
Unapata mtu umekuwa ukieducate watoto, una struggle, unafanya kazi, bibi naye amekupachikia, unaenda ofisini, umemwacha labda ni housewife, kuna yule mtu tu soja fulani tu anamshughulikia watu wao.
Ndio. Ndio.
Na watu wengi wamechezwa. Pia nimeona kina mama uko kwa ndoa ukidhani ni wewe peke yako, kumbe mko wengi. Mzee anakwambia saizi huwa anakatwa mshahara, kumbe kuna msichana mwingine pia anakula hizo mshahara.
Yeah. Mshahara.
Na ni vitu tumeona, tumeshuhudia sehemu nyingi nyingi. Mimi nilikuwa nawaomba leo, mimi samaki natoa, chips natoa, nini natoa, ya kumbuka tu hivi, kuja 5 years utasema enyewe yule ni jamaa hatari.
Ndio.
Kabisa.
Mnaweza kubali niangalie simu zenu mbele zenu?
Brother, unajua kuna vitu vingine, sio kuogopa.
Mnakuwa mshaogopa.
Kuna vitu vingine unajua ni privacy ya mtu.
Mume wangu tena tumtrust tu.
Ushaona? Ni privacy ya mtu. So Kuna mambo mke wangu uko tayari na hili jambo bwana?
Niko tayari.
Lakini unajua tumepatana naye hatumjui huyu jamaa.
Asili siwezi yako tunaiangalia na wewe
Yeye akihack simu zetu.
Hata simu yangu ataangalia na wewe.
step by step.
Anaweza hack.
Wewe. Ah, before hakutaona unless uko tu na ma siri siri zako mnaogopa ogopa, lakini mimi mambo ya kuhack
Huwezi jua mtu yuko na No. Mambo ya siri mimi.
na nimeangalia simu mingi over 15,000 sahii nikiangalia kuna wenye wamenishukuru, kuna wenye wamenitusi. Ni hali ya dunia, ni kazi,
Yeah.
Okay.
lakini vizuri ujuange ukweli mapema husaidia.
Ndio. It's okay, mimi sina tatizo. Ama mke wangu ni tashwishi wewe.
Sina tatizo.
Kama ni mtu wa content huyu. Vitu kama hivyo mimi siwezi ogopa kwa sababu najua my wife, I trust her, I've been with her, we have children.
Yeah.
Umeona? Sina tatizo kabisa. So nataka kuanza na yangu ama na ya ladies first?
Hata ladies first, unajua pale sisi hutoka tunasema ladies. Sisi pia ni magentlemen kwa ubaya, with care.
Lazima tuwa handle with care. That's my brother.
Lazima tuwa show love na handle with care.
Yeah, kweli kweli kabisa.
Hii hapa simu yako.
Mtu kuna mzee aliniambia ukitaka kukaa kwenye ndoa, rule number one, your wife is always right. Rule number two, your wife is never wrong.
Au sio?
Alafu wajua mume wangu hapa kuna
Ni hizo
Ah, baridi lazima, si ni baharini huku naye.
baridi.
Baharini huku. Jitande vizuri naye basi. Mbona wajitanda kama ambaye watakwenda zako sokoni wewe? Aha.
baridi si mchezo.
Yeah.
Lakini unajua nini mke wangu? Mimi apart from all those days tunakuja beach. Leo naona kuna yani kuna tofauti fulani hivi kwa sababu weather yenyewe iko cool.
Sawa.
Iko very cool. Si kama zile siku nyingine tunakuja jua kali, jua kali ile mbaya.
Lakini heri jua maana hiyo mvua.
Sasa unaona bahari ikiwa kama hivi, ukija baharini hausweti, haufanyi lolote, hauwezi hata swim.
Hauseti lakini sio na magonjwa.
Hauwezi hata swim, labda mazoezi. Ewe.
Labda boxing kidogo hivi
Yeah.
At least upate ile mwili kusweat.
kuwe fit, kuwe fresh yani.
Yeah. Cheki ile meli. Hiyo inaingia poti sasa. Unaona ikiingia hivyo inaingia poti.
Oh. Hiyo ni poti ya Likoni sasa.
Ya Likoni inaleta mzigo.
Naona wewe badilika.
Kama ni mimi ningekuja Baraka.
Yeah, maybe.
Jua.
Maybe.
Wachat na Kiswahili ama Kizungu?
Kiswahili. Anapo kwa Kizungu.
Na watu wa Kiswahili wananishindanga vile naweza fanya, lakini acha sasa. Niambiwa tutatafuta kama ni honi kwa Kiswahili ni kutu, unaangalia labda mtu amesema ako kutu, akaandikia kijana mwenzake.
Kweli.
Abortion wanaita vipi kwa
Kuavya mimba ama kutoa mimba.
mimba?
Mimi pia nishaanza kusikia baridi mke wangu. Nimeanza kuifeel sasa hii.
Wacha tumsikilize basi tupate kwenda nyumbani.
Oh, kwani bado?
Bado kuna kitu. Sitaki niropokwe niseme kitu labda si yeye ameandika, labda ni wrong message.
Oh. Sawa. Just take your time umalize na hiyo alafu unachukua na hii yangu.
Sasa mtu kama yule hawezi pata pneumonia akiwa
Sasa unaona wale watu ambao wanapeleka speedboat kama zile uwaga wako protected, wamevaa zile life jackets, alafu pia wamejiprotect, yani hata ikianguka ile boat, ikianguka kama vile still bado yeye ana flow. Hata upepo inapokuja ile life jacket unajua iko na thickness kama 2 inch kubwa kwa kifua, so baridi ikipiga inapiga hiyo, haingii ndani kwa kifua.
oh,
Haingii ndani kwa kifua.
hiyo ni professional amesomea.
Lakini kuna sometimes watu waga wanaanguka hapa.
Eh, kuna wengine si professional anakuja ku have fun. That's why anapewa hiyo life jacket. Hata akianguka still bado haezi sink, ana float tu. Mnamsaidia.
Na shark ziko ama ziko?
Ah,
Sharks labda nje, bahari ya nje huko. Hapa hivi hakuna shark.
ingekuwa shark ingekuwa watu wengi wamekufa.
Hapa kuna shark.
Wajua ni venye kuna baridi sasa huwezi ona watu wanaogelea.
Mm.
Eh, watu waga wanaswim wakati wa joto peke yake. Pengine jioni watu wanajavua samaki.
Na samaki iko hapa kwa surface.
Ah,
Eh. Samaki wanakuja mpaka huku wadogo, sio wakubwa. Wadogo hapo area hiyo anapeleka hiyo motorboat.
Mm.
Hapo samaki wako with down.
Za kukula.
Eh.
Yenyewe mangu nilisikia samaki kutoka nje ya bahari waga ni ishara mbaya.
Kama amekuja huku nje.
Eh, wamekufa.
Eh, kama amekufa ni ishara mbaya. It's either maybe maji imeingia sumu, huko imemwagiwa sumu ndo samaki zinakufa, ama kutakuja tatizo fulani ndo sababu zinakufa.
Hebu angalia hapo. Sana kupatia hapo mali kidogo tu. Umeona hatujaweka password. Wikangi password wewe.
Ah, mimi waga siwekangi password kwa sababu gani unajua? I'm free. Sina tatizo mimi.
Na open.
Yeah, I'm open.
Kizungu, Kiswahili una chat na?
Mimi both. Both waga natumiaga, naweza chat kwa Kizungu, kwa Kiswahili. Inategemea ni mtu gani naongea naye.
Oh,
Umeona, siwezi ongea na mtu ambaye hapandishi Kiswahili nikamuongelesha.
kama mimi.
Umeona eh? So inategemea naongea na mtu aina gani.
Kama mimi naumia sana. Kiswahili chenu si mchezo. Lakini tunang'ang'ana.
Mombasa huko
Yeah, ndo hivyo.
Ah, lakini hapa na Mombasa ya Tanzania sisi sasa nilikuwa noma.
inaitwa Mombasa ya papasa. Eh, alafu Mombasa ina raha.
Raha yake ndo ino sasa.
Na Mombasa utaka pesa.
Eh, umeona eh?
Ah, bila pesa hapa utoboi.
Huwezi ishi. Sasa watoto watatu kushatoka skuli sasa hivi.
Bado mwanangu.
Sasa almost saa 9 sasa hii na. Sasa watoto washatoka skuli sasa hii. Lakini uzuri tunatoka mapema vizuri, ukawatengezea, utawatayarishia chakula, ukawekea kwa hotpot. Wakija nkujisavu tu watoto kula, ngoja baba na mama. Haya waitwa wanetu wale.
Haya.
Ah, nawapenda man. Ah, nawapenda wale majunia zangu.
Shikivi niulize mama swali. Unajua mimi nikipata tatizo ama kitu yoyote ulio niweke fingerprint hapa. Nikipata tatizo lolote huwa tunajadili ama tunauliza mbele ya mume wake.
It's okay. As long as ni si wenyewe tumekubali, tumekuona wewe ni mtu na nidhamu zako, tuka appreciate vile ulivyotu approach.
Eh, labda
So I don't think it's a real problem.
unaona nikitafuta mimba napata mimba. Hiyo mambo ya mimba acha nikuonyeshe. Utaniambia kama unajua message kama hii, mimba nimepata. Mimba inatoka hapa ya kwanza, unaona ni mimba na mimba ya pili. 7th January this year, kuna msichana kwa jina Latifa alikwambia nimepata missed call, niambie. Ukamwambia mbona walenga simu zangu, lakini sawa, mnajua mlichofanya na huyo mganga wako. Saizi nimepoteza mtoto wangu mchanga, nina mimba na ukimwi. Hey, juu yake sijui cha kuambia mzee wangu. Huyo Latifa akamwambia piga breki kidogo Maria, manake hivyo visingizio unavyonisingizia hazikuhusu hata kidogo. Wewe mwanzo uliniambia nini? Ulisema unataka mtoto wa kiume, ukaniuliza vizuri kama najua daktari yeyote, nikakuuliza kama uko sure, ukasema tukienda na wewe hadi Ukunda nilikulazimisha. Wewe mwenyewe kachagua kulala na huyo daktari bila kinga. Mimi usinisingizie kwenye bullshit zako. Kama ushapachikwa ukimwi, meza dawa, na kama ni mimba pia lea ukitaka.
Mimi maswali ya kishenzi na kijingajinga nisiulizwe tafadhali. Bibi yako akamwambia, hivyo basi huna huruma kwa rafiki yako, na juzi tu uliniomba usaidizi nikakusaidia. Ni sawa tu Latifa, si eti sijui huo mganga wako fake ni mkora na mmenibia pesa na kuwa mtoto wangu. Malipo ni papa hapa.
Sasa kakaangu,
Leo mimi, kesho wewe, endelea kunicheka kabisa. Akakwambia yachunge kwako mama, wewe mwenyewe kaua mwanao juu ya tamaa. Umebarikiwa na mzee mzuri, lakini malaya ripi. Mungu si mshenzi unavyodhani. Panga foleni, endea ARVs na uache tamaa. Yangu na yako yaliisha ile siku ulitaka mzee wangu. Kamwambia wewe pia ende upimwe juu mzee wako ashailala na mimi nasikia bila condom. Basi kama mimi ni malaya, pia wewe ni malaya kubwa, tit for tat. Yule akamwambia inishtui kwa taarifa yako, ukimwi kwangu si bibi, nimeishi kuwa nayo tangu utotoni. Mshenzi ni wewe juu ya tamaa na kujificha msitu na kuhurumia sana. Akamwambia fuck, akasema umelala na wangapi Mombasa? Abdallah Salim Zetembo na list bado. Niheshimu ama utakiona. Ukamblock. Hizi zote zilifanyika tarehe 7 Januari baina ya Latifa na bibi yako wakidiscuss, na unaweza ziangalia vizuri. Hiyo ni siri nilipata hapo nayo ndio nimesoma. Ndiposa nilikwambia saa zingine pia ni muhimu ujue ukweli ya vitu vingine, ama mami ujue hizo vitu.
Brother, you can't be serious.
Hiyo ni serious, muulize.
Ama wewe ndo umehaki no simu nini?
Hiyo ni yake, anajua vizuri.
Ah, no, no, no. Ah, acheni mchezo. Acheni mchezo bana. This is my wife we. Nampenda sana mke wangu.
Angalia.
Mke wangu.
Na mume wangu,
Mbona ni kama ambaye sielewi hapa.
Kwani kuna nini?
What is this? Yaani sielewi. Huyu Latifa ni nani? Ama kuna mtu anakuchezea mchezo?
Hata sijui.
No, but naona hapa amemaanisha na kweli hapa pia wewe una reply. Unarushiana message.
Msamehe mume wangu, pengine alikuwa shetani tu.
Kwa hiyo hili jambo ni la ukweli, si ndio hivyo? Latifa ni nani? Naongea na wewe, Latifa ni nani?
Yule rafiki yangu ambaye ataenda sote chamani.
Kwa hiyo siku zote unavyoniambia wataka kwenda chamani, huwaga unaenda na Latifa.
Ah, mume wangu aga naenda chamani.
Alafu hii message hapa zinasema kabisa hapa mmefika paka sijui Ukunda kwa mzee gani, mtabibu, mganga sijui. What is this mke wangu?
Samehe.
Oh my God. Yaani kumbe nakaa na mtu ndani ya nyumba alafu kumbe mtu ish.
Sasa kakaangu, ilikuwa mtu mmoja mvunje ndoa yangu.
Hebu nyamaza kwanza, nyamaza kwanza, nisome hizi message. Nyamaza. Alafu kumbe pia kuna vile ulimnyang'anya waume, mume wake ulimnyang'anya, ndio mpaka imefika mahali hapa naona amekublock. Kuna Salimu, sijui mzee Abdalla, Tembo, ni wanaume wote umelala nao. Wewe ni mwanamke aina gani wewe?
Samehe. Pengine alikuwa ni shetani mume wangu, nisamehe.
Hakuna cha shetani. Shetani gani huyu? Shetani gani huyu? Na Latifa naye ni shetani pia. Wewe mwanamke, kumbe yani miaka yote 12 tuko ndani ya ndoa, kumbe unaniangalia tu kama kibonzo, si ndio? Brother, I don't know, sijui ni Mungu amekushukisha katika ulimwengu. Huyu mtu mimi nimekuwa nikimtrust sana, wala sijafikiria vitu kama hivi.
Samehe mume wangu, haitajiregelea tena.
Yaani mpaka mtoto umemuua, mtoto wetu watatu umemuua na huyo mganga wako. Mke wangu, wewe.
Mko na mtoto?
Yeah, tuko na mtoto mmoja ana mwaka mmoja, wote walikuwa kwenye watoto watatu.
Kwa hiyo Salim, wewe pia wewe ndo ulishiriki katika hivi kuua mtoto. Salim, Salim mtoto wangu Salim.
Hapana.
Mke wangu wewe ni kiumbe aina gani wewe? Haya yote mimi kumbe singeyajua kabisa, naishi na wewe tu vizuri, mke wangu, mme wangu, tuna enjoy, tunaangalia watoto, kumbe wewe unanicheka.
Hapana mume wangu, nisamehe, haitajiregelea tena. Na hapa ili haitajiregelea tena mume wangu, naomba msamaha.
Haitajiregelea vipi na ishafanyika? Unaweza reverse hino kitu wewe ukamleta mtoto wangu katika ulimwengu. Okay, another thing, kitu ambacho kinani stress kabisa. Kumbe una ukimwi, unaishi na ukimwi na mimi sijui. Kifupi umeniambukiza wewe, si ndio?
Hapana.
Umeniambukiza.
Hapana.
Kwa hivyo huyu ni muongo huyu. Latifa ni muongo huyu, rafiki yako Latifa. Si anakuja nyumbani kila siku pale. Mkipiga story kumbe mko na yenu tofauti, mnanienjoy tu mimi kama jifala tu. Haki ya Mungu wewe, wewe.
Nisamehe mume wangu, haitajiregelea tena. Ni shetani tu.
Kwa hiyo shetani akakosa njia kwa mtu mwingine akaja kwako wewe ili unifanyie mimi hayo, huo ujinga ujinga wako.
Ah, mume wangu, nisamehe.
Brother, mimi nikushukuru sana, ni kama ambaye Mungu amekuleta kama malaika. Ama hii siku sijui ni coincidence kukutana huku baharini mimi na wewe. Haya yote singeyajua. Mimi niko free anytime na mke wangu. Watoto tunawalea kama yani kama kawaida. But I'm confused. How comes? What is this?
Kaka, kama ukuja naribia ndoa yangu.
Mimi nimesema kitu nimeona hapo.
Sasa nisikilize kwa makini sana, tena kwa makini sana unisikilize. Umenielewa? Kuanzia leo mimi na wewe tusijuane kabisa. Kama sikiza, nisikilize kwanza. Kama ni watoto bibi yao atawalea, ambaye ni mamangu mimi atawalea watoto wangu. Lakini kuanzia leo mimi nakupa talaka ngapi? Tatu. Na mimi kwa wewe.
Mungu usinipe Usinipe talaka.
Sikiza, nisikilize, hebu niache. Kumbe mwanamke ni mshenzi namna hii wewe. Hebu achana na mimi bwana. Muuaji mmoja wewe. Kumbe mwanamke ni muuaji sana wewe.
Usinipe talaka mume wangu.
Shika simu yako hiyo, mshenzi kabisa wewe. Na usikuje nyumbani tafadhali, usikuje nyumbani.
Naomba
Subiri mizigo yako kwenu huko. Umenielewa?
Mungu samehe.
Tuktuku italeta nguo zako, kila kitu, mabagi yako nyumbani kwenu huko.
Samehe mume wangu.
Hiyo mic tu tafadhali.
Samehe. Sitajirudia.
Achana na mimi. Ah, nimetosheka, tosha kabisa. Brother, shika kitu chako hichi. Asante sana brother. Asante sana kwa wewe kukujuana na wewe. Achana na mimi bwana.
Samehe.
Yaani kumbe wewe ni malaya, unaificha kucha zako katika nyumba yangu.
Hapana mume
Wewe ni malaya, una tofauti gani? Salimu Abdalla, sijui mzee nani umelala nao.
Samehe, haitajiregelea tena.
Hebu angalia sasa faida yake ni nini? Sasa hivi uko na ukimwi. Watoto tutawaleaje? Umefikiria future ya watoto?
Samehe.
Sawa, mimi Mungu atanilipia kwa sababu tayari ushanipa ukimwi. Sasa hivi mimi ni kufocus nijue watoto wangu wataishi vipi.
Samehe, samehe, haitajiregelea tena. Sitasikiliza tena marafiki na unisamehe.
Okay, sasa kama haitajiregelea tena, haitajiregelea, si ndio? Wataka tuishi vipi mimi na wewe? Unataka tuishi vipi?
Tuangalia watoto basi, ni wale tu nilikuwa na nitakimbilia uso nani?
We, baada ya kunichiti miaka yote hiyo 12 nakaa na wewe, kumbe wewe unanichiti afu unaambia sijui turegelee. Nitakuvunja, usinishike tafadhali. Nitakuumiza.
Samehe basi.
Yaani naona hino siku yangu imeharibika kabisa kabisa, yani hata sijui nenda.
Samehe basi, samehe.
Bro. Mimi mazee nimeshukuru sana.
Umetoka lukume tu.
Unafanya nini bana?
Wewe.
Samehe
Nyumbani nakwambia. Nakwambia usinifuate.
Katie tu hiyo kitu.